Ujenzi wa madarasa haya mawili. Darasa yako mawili hapa, haya mawili. Hatukulizishwa kwanza, angalia rangi inapobanduka. Lakini pili, milango bado haikuwa haijakaa standard kwa maana ya kufunga na kufungua. Sasa hilo la kwanza, lakini pili, shule ina umeme.
Umeme wamefunga pale, lakini bado haujavutwa kutoka kwenye nguzo kuingizwa pale, ila wiring amefanya.
Sasa hela ya capitation inafanya nini? Si
Ila wiring ilifanya. Wiring wamefanya.
Hela ya capitation kazi zake ni nini? Ni kujibageni, ni kujibana na kuingiza umeme. Sasa kama shule haina umeme, capitation ipo, haitoshelezi, lakini mkijibana inasaidia. Wakati mwingine mimi nitakuonea wewe, nimtaka mwalimu mkuu mwenyewe nimkute. Lakini kwa kuwa na majukumu yuko Dodoma, nimesikia taarifa zake. Wakati mwingine tunapokuwa kazini sisi, mtendaji, hatukufurahishwa. Wewe ni mtendaji wa kata kwa niaba, si ndio? Kamati ya siasa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi hatukufurahishwa. Madarasa bado hayako standard. Rangi zinabanduka. Hata watoto bado hawajaingia. Haya watoto wakiingia huko.
Huu mradi usipokamilika, maana nilimuuliza mwalimu akasema madirisha ya aluminium hakuna. Wakati namuuliza fundi akasema madirisha ya aluminium yapo yatawekwa. Imesomwa taarifa madirisha hayo. Cha kwanza, hakuna darasa litakalojengwa halmashauri ya mji likapigwa floor. Si mtendaji kata huko?
Nipo mheshimiwa.
Nasema hivi, halmashauri ya mji wa Kibaha, mimi mjumbe wa kamati ya fedha. Mjumbe wa kamati ya fedha tangu niwe diwani, namshukuru Mungu mwaka wa pili. Na imani hata nikitoka kata yangu kidogo itakuwa imekaa vizuri. Alijengwi darasa lolote kwenye halmashauri ya mji wa Kibaha ikapigwa floor.
Kwa majina naitwa Simon Mbelwa, mwenyekiti Chama cha Mapinduzi kata ya Kongowe. Tumeanza ziara leo kwa maana ya kupitia miradi mbalimbali ndani ya kata ya Kongowe. Nimpongeze Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya miradi imekaa vizuri. Kwa mfano, kituo cha afya cha kata ya Kongowe ni mradi mmoja mkubwa, ni mradi mmoja mzuri ambao unahitaji sasa sapoti ya halmashauri kwa ile milioni 57 ikipatikana uweze kukamilika ili wananchi wangu wapate huduma haswa wake zetu kwa maana ya wazazi. Lakini nitoe rai kwa maeneo Miembe Saba tulitembelea tukaona mambo mazuri sekondari, lakini shule ya msingi tukakuta shule chakavu kweli kweli. Kwa kweli inasikitisha sana, shule ya msingi Miembe Saba B ni shule ambayo inahitaji huruma ya serikali yetu na halmashauri kuu. Shule watoto wanasoma katika mazingira magumu, shule ni chakavu, wanakaa chini, ina vumbi, yani unaweza ukalia kwa kweli. Tunahitaji msaada mkubwa sana, serikali kuu, serikali ya kati, halmashauri kuu. Nimwombe mwenyekiti wa halmashauri kuu ya mji wa Kibaha atuangalie kwa jicho la huruma shule ile ya msingi Miembe Saba B. Ni shule ambayo kwa kweli inaumiza. Yaani hii naisemea kwa masikitiko sana. Niombe kama mwenyekiti wa kata, kwa sababu tunatekeleza ilani, ile shule waichukulie kwa macho yote, kwa macho mia kwa kweli. Lakini nitoe masikitiko yangu baadhi ya maeneo. Baadhi ya maeneo tukupokea miradi. Shule ya msingi Kongowe yamejengwa madarasa mazuri, lakini hayajawekwa tailizi kwa mujibu wa utaratibu. Hili jambo halijakaa sawa sawa. Na tumetoa mpaka Jumatatu tupate matokeo chanya. Lakini tumekuja katika shule ya msingi Bamba, tumekuta madarasa matatu yanayojengwa. Kwa kweli ni shule nzuri, isipokuwa madarasa mawili tumekuta hali sio nzuri sana, hasa upande wa rangi. Rangi ile kwa kweli inatakiwa irudiwe, na tumetoa wiki moja yafanyike hayo. Lakini milango pia irekebishwe, milango inaburuzika. Sasa katika utekelezaji wa ilani na serikali zetu zinatoa fedha, hatuwezi kukubali kama Chama cha Mapinduzi kuona haya yanafanyika. Tumetoa wiki moja wafanye ukarabati wa rangi ili tuje tuone matokeo chanya. La sivyo, isipofanyika hayo, tutaangalia linalowezekana kwa kweli. Wakati mwingine Mheshimiwa Rais anatoa fedha hizi kwa ajili ya jamii ya wananchi, alafu mtu tu anasimamia mambo hayaendi sawa sawa. Hatuwezi kukubali kama Chama cha Mapinduzi. Lakini nipongeze yale maeneo ambayo tumekuta yako vizuri. Nimpongeze tena Mheshimiwa diwani wetu, anapambana sana kuona miradi inakuja ndani ya kata yangu, maendeleo yanakuja kwa kasi ndani ya kata yangu. Ni kata kubwa ambayo ina wakazi wengi. Sidhani kama kuna kata nyingine na wakazi wengi kama kata yangu. Lakini pia zaidi nimpongeze pia Mheshimiwa mbunge, Nimpongeze mama yetu, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyojali jamii, wananchi kwa ujumla.
Majina naitwa Hamisi Shabani Shomari, diwani wa kata ya Kongowe. Leo tarehe 16 Chama cha Mapinduzi kimefanya ziara kutembelea miradi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi mingi kwenye kata yetu ya Kongowe, kituo cha afya cha milioni 400, lakini pia madarasa kwenye shule zetu za sekondari tumepokea kiasi cha milioni 40. Lakini niwaombe kwenye sekta ya elimu, walimu wakuu wa shule zote za msingi wamuige mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwambisi, mwalimu ambaye anaandika maandiko mengi kwenye taasisi tofauti na mwisho wa siku tunapata miradi ya kutosha. Mfano ukiziandikia taasisi za fedha NMB na CRDB, lakini hata watu wa TFS wamekuwa msaada mkubwa kwenye kata yetu ya Kongowe. Wanatujengea jengo la maktaba na maabara kwa thamani ya milioni 185 na majengo sasa yapo kwenye hatua ya kupigwa rangi. Lakini pia wametuahidi kutujengea maboma, kutujengea mabweni pamoja na uzio na kisima kirefu chenye thamani ya zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo nilikuwa naomba walimu wangu wa shule za msingi pamoja na sekondari kata ya Kongowe wajitahidi kuandika maandiko ili kuisaidia serikali katika kupata madarasa kwenye kata yetu ya Kongowe. Lakini pia tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kata ya Kongowe ndani ya miaka hii miwili, kwa kweli Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi. Tumepokea miradi mingi, kazi zinakwenda, barabara zimechongwa na pia tumepitisha bajeti ya barabara Kongowe Soga bilioni 25 milioni 500, lakini barabara yetu ya Kongowe Yombo ili tuwapate sasa samaki kiurahisi, maana Kongowe tunataka kiwe kituo cha samaki, nayo tumepitisha kwa kiwango cha lami, tutaanza kwa kilomita 1 yenye thamani ya milioni 500. Tunaishukuru sana halmashauri ikiongozwa na mwenyekiti wetu Musa Abdalla Ndomba pamoja na mkurugenzi Mshamu Ali Munde. Kwa kweli kata ya Kongowe wameitendea haki kwa miradi ambayo inatekelezwa. Asante.
Mwenyekiti wa tawi la Bamba, naitwa Bwana Hemba Suleiman Mwenye Mvua. Kitu ninachotaka kuongelea hapa ni ushirikishwaji. Bila ushirikishwaji katika jamii, hata katika uongozi, mambo hayaendi. Na usiposhirikishwa inakuwa ni kuja kama inakuwa ni lawama kwa serikali. Lakini ninachoomba kwamba hiki kitu kilichofanyika ni kwa ajili ya, tunamshukuru Mama Samia. Mama Samia ni rais wa wote, kwa hiyo anajitahidi sana kutuletea maendeleo, ni kama hivi shule na mambo mengine. Kwa hiyo nashukuru, sina maneno sana kama mwenyekiti, maendeleo ni kitu muhimu sana.